Kwa hiyo katika yote tunayoyafanya ni lazima tushirikiane ili mwisho wa siku kile matokeo ya yale tunayoyafanya pamoja yawe ya kwetu sote, na kwa namna hiyo hakutakuwa na malalamiko. Kwa hiyo kuanzia sasa natoa wito kwamba tushirikiane kwa karibu, na sote tumekuwa mashahidi kwamba wakati mwingine tunapokuwa kwenye hizi ofisi, mdau kumfikia yule mtu wa ofisini inakuwa kazi sana. Na hili niwaambie wenzangu wa TASAC kwamba bila wadau TASAC haina kazi. Ni chombo cha serikali ambacho kinapaswa kuwepo pale ili kushughulikia masuala haya, kuratibu, kudhibiti masuala haya ya usafiri kwa njia ya maji. Lakini naomba mnielewe, azma yangu na azma ya serikali ni kwenda pamoja. Wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali twende pamoja.
Kwanza kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, ndugu yetu Gabriel Migire, ambaye amekuwa na initiatives mbalimbali za kuhakikisha kwamba anakwenda na kasi ya mama ya awamu ya sita. Mojawapo initiative ambayo alianza nazo alipoteuliwa kwa katibu, alituita tarehe 26 ya mwezi wa 4 kama wadau wa bandari kwa ajili ya kuongelea mkusanyiko wa congestion iliyoko bandarini, na alipokea maoni yetu na tumeanza kuona utekelezaji wake. Tuna imani kabisa maoni yaliyotolewa leo ni kwa ajili ya yale marekebisho ya ile kanuni ambayo inawahusu shipping agents, lakini tumemweleza wazi kwamba hizi kanuni zinakuwa na maana zaidi kama sheria mama ya TASAC ya mwaka 2017 itaangaliwa upya. Mapungufu yaliyopo kwenye sheria mama ya TASAC ya mwaka 2011 ni yale ambayo yanafahamika kwamba TASAC yeye ndio mdhibiti na yeye ndio pia mchezaji na yeye pia ndio mmiliki wa uwanja. Nalo hilo pia ameliona.
Kwanza nishukuru sana serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi kwa kikao hiki cha leo cha kuangalia kanuni za utendaji kazi wa TASAC. Ninachokisema ni kwamba katika kikao cha leo agenda kubwa sana ilikuwa kwamba lazima TASAC abaki kuwa mdhibiti, kwa sababu refa huwezi kuwa mwenyewe unacheza mpira. Kwa hiyo lengo la TASAC mwanzoni kabisa ilivyokuja ni kwamba ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na competition, kunakuwa na ushindani. Inakuja ili kufungua milango ya biashara, facilitation, lakini pia inaruhusu ushindani ili bei ziwe za chini, lakini pia kuwe na huduma bora. Lakini kwa bahati mbaya, nasema bahati mbaya au kwa misinformation, serikali haikushauriwa vizuri kwamba shipping business duniani huwa inafanyika namna gani. Kwa hiyo ule mfumo ambao wanafanya wenzetu nchi nyingine na sisi tufanye, na ndio maana mpaka sasa hamna nchi yote ambayo yenyewe inadhibiti na yenyewe inafanya nini biashara. Kwa hiyo tunaipenda sana serikali na TASAC tunaipenda, na mpaka humu ndani wadau wote wamesema wanaipenda TASAC, isipokuwa TASAC yabaki kuwa mdhibiti. Na kama swala la uchumi kuiingizia serikali mapato, kitengo tu cha udhibiti chenyewe kinaingizia taifa hela nyingi sana. Bado kuna vitu ambavyo hatujadhibiti, kuna vitu ambavyo vinaweza kuiingizia serikali pesa kupitia TASAC. Kwa hiyo serikali endapo itakwenda vizuri, kwa sababu tumeambiwa kwamba serikali iko macho na inaangalia hilo kwamba wafanyabiashara wa meli wabaki kufanya biashara za meli, serikali abaki kuwa mdhibiti. Hili jambo litaweza kufanya bei ziwe chini na huduma iwe bora.
Mkutano wetu wa leo tuliuandaa kwa madhumuni makubwa kabisa ya kutaka kupata maoni ya wadau juu ya kanuni mbili ambazo tulikuwa zimetayarishwa lakini zipo kwenye hatua ya rasimu, sio za mwisho. Kwa hiyo hili ni takwa la kisheria kabisa pale ambapo kunatakiwa kutengenezwa sheria fulani kabla ya kumpelekea Mheshimiwa Waziri ambaye yeye ndio mmiliki wa kanuni lakini pamoja na sheria mbalimbali.
Sisi kama taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, tulilazimika kufanya mkutano na wadau wa sekta ya uchukuzi ili kupata maoni yao kabla ya kanuni hizi kufika hatua ya mwisho. Uboreshaji wa kanuni hizi utalenga kwenye ufanisi katika sekta ya uchukuzi, na moja kwa moja wadau hawa ambao tulikuwa tumewaalika hapa kwenye mkutano huu wanalengwa kwa sababu wao ndio wanaofanya hizi shughuli kila siku, wanazijua changamoto. Kwa hiyo tunahisi ni wadau wakubwa sana ambao wanatakiwa washirikishwe katika kila mchakato wa kutengeneza kanuni au sheria mbalimbali zinazohusu sekta ya uchukuzi, hususani sekta ya uchukuzi katika usafirishaji kwa njia ya maji. Kwa hiyo kanuni mbili ambazo leo tulikuwa tunazijadili hapa na wadau hawa, lakini tulifanikiwa kujadili kanuni moja, na moja itasubiri marekebisho ambayo yatafanyika kwenye sheria pindi pale ambapo itaridhiwa. Tumejadili kanuni ya usimamizi wa shughuli za bandari kwa mawakala wa meli, shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na wakala wa meli, lakini pia vile vile tulijadili kwa kifupi kanuni inayohusu viwango vya utendaji kwa maana ya benchmarking ya wale ambao wanapewa huduma au wanatoa huduma kwa watumiaji wa huduma za usafirishaji kwa njia ya maji kwa maana ya regulated services. Kifupi, mkutano wetu ulijikita katika hayo maeneo ambayo nimeelezea.